Namwambia oh, mume wangu hivi na hivi nini? Kazi nzuri tu mke wangu hivi na hivi nini, salama. Namwambia salama. Wakati wani hapo kwenye korido na seble, yani karibu karibu tuna choo. Kwa wakati anaongea na mke wake, mimi chafya ikanibana.
Chafya.
Nikapiga chafya. Kweli yani nimekaza sana, sauti hauwezi ukaizuia hata kidogo.
Na Mm.
Nikajitahidi sana kukaza ili isitoke, nimeweka hadi mikono puani ile nipige ta. Lakini wapi, chafya imetoka ya kwanza. Ya kwanza ile chafya ilivyotoka tu, yule jamaa anasema mbona nasikia chafya, kuna nani huyu?
Mm.
Yule demu kasema humu hamna hata mtu, mume wangu, usijali, tupo wote tu.
Mm. Kulikuwa kuna mavumbi hapo ama ilikuwa tu ni nani tu kwamba siku yako imefika au vipi?
Hapana, tuseme labda kusema kweli labda za mwizi ni 40, siku yangu ilifika.
Mm.
Maana nimekosokoswa karibia kama siku, nimekosokoswa karibia kama tilipu mbili, kwa hiyo ya tatu nahisi ndio hii.
Mm.
Akamwambia hamna mume wangu, usijali tu, hamna mtu, tuko wenyewe tu kama wenyewe. Maana mtoto tayari nilishamsafirisha, mfanyakazi yule mshenzi tabia zake za kipumbavu nishamfukuzaga.
Mm.
Akamwambia sawa. Haya. Tukae basi sebleni mke wangu. Akamwambia basi sawa twende.
Mm.
Hapo hapo tena chafya ya pili kantoka.
Mm.
Chafya ya pili ndo nimekaza kweli kweli, lakini imetoka chafya yani sauti kubwa.
Mm.
Mapigo ya moyo wakati huo yanaenda mbio, acha.
Mm.
Nashangaa mshikaji ananiambia, wewe yote uliokuwepo ndani naomba kwa usalama wako ujitokeze. Nikikubaini yani hususan nikikutafuta, unajua ni nitakuwa humu humu leo.
Mm.
Wakati huo mimi nimetoka, nimepiga magoti, wakati huo kanishika mkono, maana nimejitokeza mwenyewe.
Ukajitokeza mwenyewe sasa.
Wakati huo tayari ashanitangazia namba, kaniambia yani kwa usalama wako na kuomba utoke. Endapo nikikubaini, nikikutafuta, nikikupata, yani nitakuchakaza zaidi.
Mm.
Kwani kwa kujisalimisha kwako na kuomba yani utoke.
Mm.
Basi mimi sina jinsi, inabidi nitoke. Kweli nimetoka. Nimetoka, ananiambia, basi yani si ndo house boy wa humu? Kwa hiyo ndo unafanya ushenzi kama hivi?
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana. Asa hapana nini? Iweje uingie hadi chumbani kwa mke wangu? Na mimi leo nikajua tu kama yani endapo leo nitakufumania tu. Maana mshikaji kanikuta mimi wakati huo nilivaa track mule ndani nilivyokuwa na yule mama, wakati huo mimi kanikuta na kiboxer tu. Kaniambia haya boxer ya nini afu upo na mke wangu tu ndani?
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi nilikuwa napiga piga naye story. Upige naye story gani wewe? Wakati huo kawaita vijana wenzake. Kwanza kabla hajaita vijana wenzake, kanipiga ngumi moja hatari sana.
Mm.
Huku na huku mimi mzima mzima nimedondoka hadi chini. Damu zikaanza kunitoka puani. Nikamwambia nisamehe blaza, mimi sirudii tena.
Mm.
Kaniambia hapana, wewe inabidi yani wakuuawa kabisa. Wewe sio mtu. Yani hauwezi ukawa binadamu.
Wakati huo sasa mke wake yuko wapi? Huyo mama yuko wapi?
Mama yani mama naye hapo endapo mimi wakati mimi naongea yule bi mkubwa alikuwa anajitahidi kunitetea. Yule bi mkubwa naye kapigwa hadi kazimia.
Mm.
Wakati huo kawapigia wenzake, alikuja na wenzake watatu kawaacha nje. Kawaambia oya, sikia, nimemkuta mpuuzi mmoja huko anatembea na mke wangu.
Mm.
Nyie si mpo watatu, cha kufanya njoeni hapa.
Mm.
Kweli mshikaji wakati huo kanipiga vibaya sana.
Mm.
Mshikaji yeye kama yeye kanipiga vibaya sana. Kaniambia mimi nishamaliza kila kitu huku, njooni mumchukue. Asa mimi cha kufanya. Nikasema hapa pone pone yangu ngoja nzuge nijifanye kama nimepigwa hadi nimekufa.
Mm.
Japokuwa sio kivile jinsi nilivyodondoka ile nimepigwa hadi kama nakufa, yani mapigo ya moyo yanaenda, lakini sio sana, lakini nilipoteza hadi fahamu ya. Ko akaja pale wenzake akamwambia mchukueni wewe mkamtupeni sehemu yani ya mbali sana huko.
Ah, wakajua wewe umekufa.
Wakajua mimi nimekufa, kumbe mimi sijafariki.
Mm.
Mimi kumbe nasikia maongezi yote wanaongea, bwana nyie kamtupeni sehemu yani ya mbali sana, endapo yani mtakapopajua nyie, mimi siwezi nikawapangia nyie, wenyewe ndo mnajua.
Mm.
Wakati huo mmoja anasema tumpeleke kwenye hata lile gofu lile sijui wapi huko, sehemu moja yani mbali sana huko, kuna bonge la jumba tu kabla la Wajerumani halijaisha, tumpeleke huko huko nini. Kuna mwingine anasema hamna, huyu tumpelekeni huyu baharini tu, hata kwenye mapango tumwekeni tu, wasalia mema watakuja watamuokota, wataenda kumzika huko.
Mm.
Basi kweli ndio hivyo, kuna huku wamenipeleka hadi baharini kwenye mapango, huku na huku nini. Wasalia mema wamekuja wamenikuta mimi nimelala, ila tayari kulala kwangu yani wakati huo nimevimba yani sitamaniki na makovu yani mwili mzima, sura imevimba yani hata kama yani wewe ukitokea unanijua uweze ukasema ndo huyu, unakataa so wewe.
Mm.
Hadi mimi nikwambie ndo mimi.
Mm.
Kweli. Wakaja hao mabaharia, sijui mabaharia wamekuja pale, wamenikuta mimi nimelala. Wananiambia vipi? Wakati huo sauti yani ya kinyonge afu inatokea chini, macho yani yamefumba, siwezi kufumbua, yani naona kwa mbali sana. Wananiambia unaitwa nani? Nikawatajia jina langu, mimi bwana naitwa nani nani. Nikamwambia umetokea wapi? Nikamwambia bwana mimi nimetokea Masaki. Sasa vipi chanzo cha kuja huku? Nikaelezea hali halisi jinsi ilivyokuwa nini. Wakaniambia kwa sasa hivi unafanyaje? Nikamwambia mimi nasikizania. Kwani umetokea mkoa gani? Kwani hapa Dar una ndugu? Nikamwambia hapana, mimi nilikuja kazi kufanya kazi tu, sina ndugu. Kwa cha kufanya sasa unataka tufanyaje? Mimi nikamwambia mimi nasikiliza nyinyi. Yule mmoja akasema sikiza kwanza tumpe huduma ya kwanza huyo, asije akafa bure hapa.
Mm.
Kweli wakanipa huduma ya kwanza pale nini? Wakanipa huduma ya kwanza pale. Kweli wakanifutafuta damu nini vitu vingine, wakanipa vidonge nini vya kutuliza maumivu nini ndio hivyo, kuna sindano pale wakanichoma.
Mm.
Kunichoma wakasemaje? Basi sisi tutakuchangia 10,000 inakutolesheleza wewe uende Morogoro. Nikamwambia sawa. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndo nimekuja zangu Morogoro.
Mm.
Kutoka zangu Morogoro nimefika pale pale kwa bro.
Mm.
Nikamuelezea hali halisi ya maisha yote bro, hali halisi ya maisha yote aliyokuwa. Bro kaniambia da, pole sana mdogo wangu. Bro namhadisia hadi huku na huku nini analia. Bro anasema mdogo wangu usijali, kikubwa ni kupambana tu, kujituma.
Mm.
Ili mradi umerudi home hapa. So swala haina shida, acha nini tuendelee na maisha yetu tu. Maana hapa tuponye vikazi vipo vingi.
Mm.
Basi huku na huku mimi nilikuwa najichanganya sokoni nini. Kuna soko moja linaitwa Mawenzi. Soko ni kubwa kubwa tu kidogo.
Liko hapa hapa Morogoro.
Liko Morogoro soko kubwa.
Mm.
Soko ni kubwa kubwa tu linaitwa Mawenzi.
Mm.
Basi pale Mawenzi pale mtu akitokea unakuta mteja nini nampeleka. Oh, nataka ndizi nampeleka, na mfuko nini, nauza uza mifuko. Bado tena nabebea watu mizigo nini, nawapeleka kwenye gari na hela nayopewa buku. Unamkuta mwingine mteja mzuri tu unamuuzia mfuko wa 500 au mfuko wa buku anakupa hata 3000, 4000.
Mm.
Au tena mwingine unakuta unambebea mzigo anakupa buku, mwingine anakupa jero, maana kwa hiyo yani nikawa naungaunga.
Ukawa unaungaunga.
Basi huku na huku nini nimeungaunga sana, nimeungaunga sana.
Mm.
Karibia kama mwaka mzima hivi naungaunga tu. Naungaunga tu, niko mimi na bro.
Mm.
Kweli nikaungaunga nikaungaunga kweli kidogo vihela hela nikawa napata nini. Mwisho wa siku nikaingiwa na tamaa tena nikasema ngoja nitafute simu kubwa na mimi kidogo niwe natumia tumia kidogo nisipitwe na wakati kidogo na mimi kidogo niwe mtandaoni. Kweli nikawa mtandaoni nini, nikajiunga Facebook. Nimejiunga Facebook. Sasa kwenye kujiunga Facebook, kuingia Facebook tu. Kweli maana si unajua ndo mara ya kwanza kabisa naona watu nini, wengine wananiomba urafiki, wengine mimi naomba urafiki na wakubalia.
Mm.
Kweli ile hali ikaenda kama siku mbili tatu. Mwisho wa siku nikiposti picha, naona kuna demu anani comment, anani like nini. Kweli ikaendaenda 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 ile hali kama mwezi hivi.
Mm.
Naona hivyo hivyo kila nikiposti picha anani comment, anani like.
Mm.
Nikakaa nikajiuliza, afu mtoto mwenyewe mzuri, yani mtoto mkali.
We na wewe haumfahamu.
Mimi simfahamu mtoto, najua naye yani mtandaoni tu, yani simfahamu mtoto mkali hatari sana, yani sijaiona.
Mm.
Yani bonge moja la mtoto, yani mtoto kumnandi.
Kumnandi.
Hatari.
Mm.
Ushaona bwana.
Mm.
Mwisho wa siku najiuliza, huyu mbona kila siku nikiposti picha zangu? Maana picha nazoposti karibia hata 10 zinaweza zikafika, na ana like, anani comment nini, ananisifia sana. Vizuri zaidi. Naingia kwenye profile picha lake vizuri, naona mtoto mzuri hatari sana, nikasema da, ngoja nimuingie inbox.
Mm.
Nimeingia inbox, nimemjulia hali mambo. Naona hajajibu text karibia kama vile masaa 3 hivi. Wakati huo tayari narudi zangu na nyumbani, nimekaa pembeni nini. Bro pale kasonga songa ugali nini, na mimi nimerudi na visamaki nini, tumekatakata kachumbari nini, tumechoma choma zetu pale visamaki. Bro maana alikuwa anapenda sana nguluka, nimerudi na nguluka, unajua tena Morogoro nguluka.
Mm.
Bro Nimemgea nguruka mimi samaki, bwana anakula ugali wake na kachumbari na nguruka, na mimi huko nakula ugali wangu na visamaki tu. Huku na huko nini? Naangalia tena na nimewasha data, naingia Facebook naona poa, mzima eh. Nikamwambia ya mimi mzima, sijui wewe. Mimi mzima kabisa. Nikamwambia poa, uko poa? Ya niko poa. Nikamwambia unaitwa nani? Oh, mimi naitwa Nurati. Nikamwambia oh, anaitwa Nurati.
Unaitwa Nurat.
Nikamwambia una jina zuri. Asante. Wewe unaitwa nani? Mimi nikamwambia mimi naitwa Ashrafu. Ananiambia unaitwa Ashrafu? Nikamwambia eh. Mbona jina lako zuri? Nikamwambia ndio hivyo basi, majina yetu wote mazuri. Aya poa. Nikamwambia poa basi, mimi nilikuwa nakujulia hali tu. Sema kesho nitakucheki. Aya poa. Kweli huku na huku nini? Nikalala, kesho yake nikadamka zangu tena sokoni. Na unga unga tena nauza uza mifuko nini, nauza uza mifuko nini. Nikaposti picha yangu tena nyingine, nipo nimeshika mifuko yangu nini. Niko mchafu mchafu tu. Nimeshika mifuko yangu, niko na wanangu nini, nimeposti picha. Dem kweli kailike, kaikomenti. Nikakaa nikakaa nikakaa. Nikamjulia tena hali, nikamwambia mambo poa, mzima mzima. Nikamwambia kwani unakaa wapi? Kaniambia mimi nakaa sehemu moja inaitwa Kasanga, kama unapafahamu. Nikamwambia Kasanga? Anambia unapafahamu? Nikamwambia sipafahamu vizuri sana. Kwani unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa sehemu moja inaitwa Chamwino. Unakaa sehemu inaitwa Chamwino? Sasa mbona mimi Chamwino napajua? Afu wewe Kasanga upajui? Nikamwambia maana mimi sio mtembezi sana pande pande za huko za Kasanga. Kwa yani huko nikifikiria sina marafiki au sina ndugu, hata nikienda nitaenda kwa nani? Ndio maana nakuta sehemu sijui vizuri. Hamna bwana, usiwe hivyo, kwani sehemu ukitaka kuijua mpaka uwe na ndugu au uwe na marafiki. Sasa unaenda tu peke yako unatembea. Nikamwambia sawa basi nitafanya hivyo. Nikamwambia sema mimi shida yangu kubwa sana nilikuwa nataka nionane sana na wewe. Unataka uonane na mimi? Kuonana na mimi hautoweza. Nikamwambia kwa nini? Basi tu mimi sasa hivi mambo yangu mengi. Nikamwambia jamani fanya basi hivyo jamani, juu chini, mimi nataka nionane na wewe ujue. Umesikia Nurati? Kaniambia basi vipi, ngoja nipange siku nitakujulisha.
Wakati huo wote bado mnatumia tu kuchati tu yani.
Wakati huo yani bado ninatumia naye kuchati tu inbox.
Hapo sasa bado mnatumia kuchati kupitia Facebook ama mshabadilishana namba, mnatumia na message za kawaida au WhatsApp na nini?
Wakati huo tayari, maana mimi nilikuwa situmii sana WhatsApp, nilikuwa natumia sana Facebook.
Mm. Mm.
Kwa mwisho wa siku nilikuwa na chat naye kawaida hata Facebook, maana nilikuwa sichati naye, maana unajua hata ukiwa na chat chat Facebook hata mtu mwingine akiangalia kwenye inbox zako anaona. Afu hata hivyo nilikuwa mvivu mvivu sana kutafuta message.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa sitaki naye nichati naye sana Facebook, na chat naye kawaida tu.
Mm.
Kweli nilikuwa na chat naye kawaida nini. Ndo ananielezea vitu kama hivyo. Ananiambia basi vipi tupange siku uonane na mimi. Nikamwambia sawa, panga lini? Ananiambia hamna bwana, usiwe na haraka, ipo siku tu utaniona.
Mm.
Nikamwambia kweli? Kweli. Nikamwambia lini sasa nitajie siku hata kidogo mimi niwe na moyo, japokuwa siku fulani unaniona, ili mradi mimi niwe na furaha nikija nikiwa na wewe na kuona. Wakati huo mtaani kwangu na wavimbia vimbia sana wanangu.
Mm.
Naambia oya, nimekamata mtoto kisu hatari sana.
Mm.
Naambia mwanangu umekamata kisu mtoto hatari, sasa uje naye siku tumuone.
Mm.
Nikamwambia nyie wanangu tulieni, kweni wapole tu, huyo shemeji yenu siku mimi nitapita naye hapa hapa, afu nyie wenyewe hamtoamini kwamba ndo huyu kamkamata huyu au vipi.
Mm.
Nikamwambia hamna mwanangu, wewe sana unapenda sana kujibrandi wewe.
Mm.
Unapenda sana kujibrandi, hauna uwezo wa kukamata piskali kama hiyo.
Mm.
Unajua nikamwambia wanangu mimi maneno maneno sina, Facebook si hapa, mtoto huyu hapa, oneni picha yake.
Mm.
Kweli mwanangu mtoto mkali kinoma, sema wewe hamna tu, uona tuonyesha picha zake lakini hujai kumkamata huyo.
Mm.
Nikamwambia sasa mwanangu mimi nisimkamate kwa nini? Kwani mimi sio mwanaume? Ndio sawa wewe japokuwa mwanaume lakini hauna uwezo wa kumkamata mtoto kama huyu.
Mm.
Utampiga badivoko gani mpaka akuelewe huyo?
Mm.
Nikamwambia kila mtu na badivoko zake, saa zingine badivoko zako wewe mbovu, saa zingine mimi badivoko zangu mimi nzuri. Ndio maana nakuta kanielewa, na kweli mimi nimemwimbisha mtoto kanielewa.
Mm. Mm.
Kweli demu mwisho wa siku akanipinga sana kutokuonana na mimi, alikuwa hataki aonane na mimi. Huku na huku nini, mimi nikamtongoza.
Mm.
Kwenye kumtongoza kipengele sana.
Kwenye kuhusu swala la jibu.
Mm.
Huku na huku kaakaa sana, karibia kama wiki, yani karibia kama wiki moja hata na siku tatu. Jibu yani hanipi. Huku na huku yani bembeleza bembeleza sana, msumbua sana. Sikia mimi na malengo na wewe, yani kila kitu, yani mimi bwana, mimi nataka niwe na wewe nini, maana mimi nakupenda nini, unajua wewe mzuri nini. Lakini kaniambia kwani wewe huna mtu?
Mm.
Nikamwambia mimi sina mtu. Hapo zamani kwani nilikuwa na mtu au huna mtu?
Mm.
Nikamwambia mimi kweli bwana, kusema za ukweli, zamani nilikuwa na mtu, lakini mtu mimi niliachana naye. Sasa umeachana naye kwa nini?
Mm.
Nikamwambia basi tu nilikuwa namuona aeleweki kutokana na mambo yake alikuwa anayafanya fanya, ni hajatulia. Kwa mimi napenda mtu aliyotulia kama wewe, maana wewe ninavyokuona umetulia.
Mm.
Umejuaje? Nikamwambia mimi nimejua tu. Kaniambia kweli ndio mimi nimetulia. Nikamwambia hivi, okay poa sawa nishakuelewa. Kwa vipi sasa kuhusu jibu langu? Kaniambia sikia, baadaye nitakupa jibu. Nikamwambia wewe unaweza kusema baadaye afu nikikucheki utaanza kunizungusha tena. Kwa mimi nakuomba uwe mkweli, niambie tu ukweli, niambie leo kama umenielewa au hujanielewa, mimi nifanye mambo yangu mengine.
Mm. Mm.
Ila mimi nakuelewa kinoma. Kaniambia poa, sikilizia basi baadaye baadaye nitakucheki. Ila ukiona kimya mimi nitakucheki. Nikamwambia poa. Huku na huku nini, nimerudi tena mtaani na wavimbia wanangu, naonyesha message, wewe umeona mtoto mwenyewe yani kashaflagi miziki.
Mm.
Ananiambia baadaye hivi na hivi nini, ananipa jibu langu kila kitu nini, tunaonana. Wakati huo kweli mtoto baadaye mtoto kanitumia message. Oh mambo, nikamwambia poa. Uko wapi? Nikamwambia niko maeneo ya nyumbani. Unafanya nini? Nikamwambia nimekaa tu hapa. Maana nimekula, nimekaa sina kazi yoyote tu. Ah, sasa mbona hujawasha data? Nikamwambia sina salio. Nikamwambia unakosaje salio? Ananiambia kwanza unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi nipo tu najihusisha sisha na kuuza uza mifuko nini na kubeba beba mizigo nini, kubebea bebea watu mizigo nini sokoni pale na kuwatafuta wateja kama ndizi nini, sehemu ya nyanya nini, mboga mboga, matunda, ndio nipo kwenye biashara hizo.
Mm. Mm.
Kaniambia sawa, maana ni moja ya changamoto ya kutafuta maisha, ni kazi nzuri tu mbona.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa, asante. Nikamwambia vipi kuhusu jibu langu? Kaniambia kwa na mimi usio, yani ananiambia kwa na mimi yani wewe usione shaka, yani mimi safi tu, mimi mwenyewe nakuelewa.
Nurati huyo.
Mtoto wa kuitwa Nurati, mtoto muda wote mabaibui, avai nguo fupi, mtoto muda wote mabaibui, mtoto hatari, mtoto mzuri.
Mm.
Yani aiza hata nikikuja naye hapa, yani muda wote ungekuwa unamuangalia au aiza mwenyewe ungekuwa unamtongoza.
Mm.
Mtoto yani hatari.
Ah, mimi hata mimi ningejaa.
Mapema sana hata mwenyewe ni ungijaa.
Mm.
Ananiambiaje? Ananiambiaje? Ni kazi nzuri. Nikamwambia vipi sasa kuhusu jibu langu? Akaniambia ndio hivyo, mimi mwenyewe wapi tayari mimi nakuelewa.
Mm.
Nikamwambia lakini mimi kwenye mambo yangu mimi nataka yani katika mambo yangu mimi yani lakini sitaki umpende mtu wowote, yani mimi nataka unipende mimi tu. Na tamaa yoyote ya kumpenda mtu.
Mm.
Nikamwambia sawa, usijali, maana kutoka mimi mwenyewe zamani nilikuwa napenda afu nikaja nikatendwa nikaumizwa, siwezi nikampenda mtu yoyote, mimi nakupenda wewe sasa hivi niko mimi na wewe tu, kwa hiyo usijali, usiwe na hofu, tuko wawili tu.
Mm.
Kaniambia sawa, nafurahi kusikia hiyo. Nikamwambia hivi, sikia, kafanya juu chini, siku mbili hizi nataka nionane na wewe.
Mm.
Kaniambiaje, unataka uonane na mimi? Nikamwambia ndio. Kwa lini sasa? Nikamwambia yani mimi kama mimi jinsi nilivyo, hata leo yani napenda hata leo uonane na mimi.
Mm.
Kwa hata leo unataka uonane na mimi muda gani? Nikamwambia hata mida saa 6 6 au saa 7.
Mm.
Kaniambia mimi bwana mwenzako mimi sitaki nionane na watu. Mimi sana sana mimi sipendi kuonana na watu. Wewe bwana chagua muda mzuri.
Mm.
Huku na huku mimi nikamwambia basi vipi mida saa 3 3 au saa 4 tuonane. Kwa hiyo sasa tunaonana sehemu gani? Wakati huo mimi nikamwambiaje, kutoka mimi nakaa Chamwino.
Mm.
Nikamwambiaje mimi nakaa Chamwino Magengeni. Unakaa Chamwino Magengeni?
Mm.
Nikamwambia eh.
Mm.
Ananiambia basi kama unakaa Chamwino Magengeni, mimi Chamwino napajua vizuri tu. Wakati huo yani wakati huo yeye mwenyewe akai Chamwino, na Chamwino aliishia kuniambia hapajui, yani hapajui hata kidogo. Lakini baadhi ya sehemu anazijua. Sasa sijui mwenyewe anazijua vipi.
Mm. Mm.
Wakati huo anakaa Kasanga.
Mm.
Akaniambiaje, kwa ndio hivyo, kwa tafuta sehemu. Nikamwambiaje basi kama vipi tukutane Chamwino Magengeni.
Mm.
Kaniambiaje sawa. Mida saa ngapi? Nikamwambia mida saa 3 au saa 4. Kaniambia vizuri zaidi tuwe Vizuri zaidi tukutane mida saa 3. Mimi muda huo saa 1 tu nimejiandaa, nimeoga nini, nimepaka viperfume vangu nini, nikasema leo naenda kukutana na mtoto nini, naenda kuvimba. Nimepaka viperfume vangu kuna huko nini, nimewahi saa 1 tu niko zangu pale.
Mm.
Saa 1, saa 2, saa 3, huku na huku naona kabisa usingizi usingizi nini kinanyemelea.
Mm.
Saa 4, nashangaa mtu huyu hapa ti. Vipi? Nikamwambia safi. Vipi? Nikamwambia safi. Mzima? Nikamwambia mzima. Nimekuchelewesha? Nikamwambia hapana. Katika nichelewesha, lakini kutoka na mtoto hapo mzuri sijamwambia umenichelewesha.
Mm.
Nikamwambia hapana, mbona hujanichelewesha? Ndio mida yenyewe mizuri.
Mm.
Vipi? Nikamwambia safi. Nipe story. Nikamwambia story safi tu.
Yaani wewe uliwahi kufika eneo la tukio mapema sana.
Niliwahi kufika eneo la tukio ni mapema sana saa 1, maana aliniambia tuonane saa 3 au saa 4.
Mm.
Mimi nikapanga niende saa 1.
Mapema kabisa.
Wakati huo nimetoka saa 1:30.
Kwa lolote yani ile kama ikitokea mtoto amewahi nini usije ukamweka hapo.
Nisije nikamweka.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimewahi, nimekaa sana, ikafika karibia ka saa 4.
Mm.
Saa 4 kana dakika 15 kafika pale. Huku na huku nimpigia naye story nini, nimpigia naye story.
Mm.
Si unajua tena ndo siku ya kwanza, kwa hiyo siwezi nikamfanyia kitu chochote kile.
Mm.
Kwa huku na huku nini, huku na huku nini, tunaondoka, tumeagana pale. Basi kavipi kesho hivi na hivi nini, nikamwambia da poa. Kesho huku na huku nini tunaondoka. Kwenye kuondoka wakati yeye anavuka barabara, mimi narudi upande mwingine. Nageuka, kugeuka namuona yule anaishia. Aiza sasa nimeona mtu kave kapotea tu ghafla. Ila nikajua itakuwa kavuka barabara. Ila sidhani kama kavuka barabara. Hapo najiuliza kichwani, mbona kama kavuka barabara alafu mbona kama hajavuka barabara?
Yaani huuelewi vizuri.
Wakati huo yani sielewi vizuri. Yani wakati huo mimi mwenyewe niko hiyo mida ya saa 1, wakati huo tayari nimeambia tuonane kwenye mida ya saa 3 saa 4. Wakati huo muda yani alonijia, kwanza kapaka unyunyu mmoja hatari sana.
Mm.
Aidha ni kiperfume changu mimi mwenyewe yani hata hakisikiki, kimezimwa.
Na ulikuwa umeoga zikiwa smart.
Nilikuwepo smart yani.
Mm.
Nikasema mwanaume ndo mimi leo naenda kuvimba.
Mm.
Mtoto kala baibui nini? Maana kutoka na kula baibui, sura nini katoa nikabu, sura yake nikaiona, sura yake kuiona, nikaingia Facebook nikamwambia kweli ndo wewe, sijakufananisha.
Alikuwa mkali.
Mtoto mkali, mtoto mweupe rangi ya mtume,
Nurati huyo.
mtoto mashallah, mtoto hatari. Ushaona bwana.
Ndio.
Basi kutokana na kuvuka barabara akapotea, yani mimi mwenyewe sijui kama kavuka barabara au yani kapotea, lakini nahisi kavuka barabara, lakini.